Naam, sasa tuelekee huko jijini Mwanza ambako benki ya CRDB imehitimisha mashindano yake ya CRDB Bank Super Cup 2022 katika michezo mbalimbali ukiwemo mchezo wa mpira wa miguu na mpira wa pete, huku washindi wakijizolea zawadi mbalimbali zikiwemo medali, vikombe pamoja na pesa taslim. Akizungumza na Mwanza Digital, mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB ndugu Abdul Majid Nsekela amesema michezo hiyo inawaweka pamoja kama watumishi na kuwapa hamasa ya kufanya kazi. Hivyo wameahidi kuendelea kuyaboresha mashindano haya ili kuhakikisha wanazijenga na kuzilinda afya za wafanyakazi wao.
Lengo kubwa ni kuhakikisha wafanyakazi wetu wanaendelea kuwa na afya njema, lakini vile vile michezo hii inatuweka pamoja kwa sababu CRDB ni familia moja. Kwa kufanya hivi, wafanyakazi wetu wanakuwa na hamasa ya kufanya kazi, wanaendelea kuwa wabunifu na tunakutana kila mwaka. Huu ni mwaka wa pili mfululizo. Mwaka jana tulifanyia Arusha mashindano, na mashindano haya yanahusisha timu zote za makao makuu, kanda, wanatoana kulingana na hatua, na tunafika siku ya finali tumefanya kilele kama leo. Tunachukua fursa hii kupongeza timu yetu ya mpira wa miguu iliyoshinda na wale ambao wametoka nao ni washindi, lakini wapongeze na netball kwa kufanya vizuri sana. Nimewasihi na kuwaasa wafanyakazi wenzetu kwa michezo hii itumike kujenga afya zetu, iongeze umoja kwa wafanyakazi wetu, kwa sababu sisi ni familia moja, lakini afya zinapokuwa imara na kazi inafanya vizuri. Ili tuongeze utoaji wa huduma nzuri kwa wateja wetu na kuendelea kuwa wabunifu.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ushindi huu ambao tumeupata. Una maana kubwa sana kwetu sisi kama timu, kwa sababu haya ni matokeo ya vitu mbalimbali. Cha kwanza kabisa, tunashukuru uongozi wetu wa kanda ya Ziwa ukiongozwa na Mr. Lusingi Sita ambaye amekuwa kipaumbele na akiipigania sana hii timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha kwamba tumepata support kubwa sana kutoka kwa uongozi wa kanda na viongozi wote wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kingine ni bidii ya wachezaji wenyewe, walikuwa na ari kubwa, walikuwa na moyo wa kujituma, kufanya mazoezi, kupenda michezo. Kwa hiyo kwa kweli kama wanavyosema penye nia pana njia. Nia tulikuwa nayo ya kuwa washindi na imetengeneza njia ya kufanya mazoezi mara kwa mara na kujituma na kutenga muda pamoja na kazi, lakini tunatenga muda kwa ajili pia ya mazoezi.
Lakini kupitia mashindano haya tunapata muda wa kujiandaa na kupambana, angalau tunarudisha, tunakuwa fiti kiafya. Lakini pia tunafahamiana wafanyakazi mbalimbali, kuna watu kutoka zone mbalimbali. Kupitia michezo hii tunakutana, tunafahamiana. Leo na kesho kutwa ikitokea tatizo, shida kikazi, unajua anamuona nani anakusaidia. Ni jambo zuri sana kwa sisi wafanyakazi na CRDB kwa ujumla. Tunaamini kwamba mashindano haya yataendelea, yatazidi kuboreshwa, na kuboresha huko tunaamini yatazidi kufanya msaada mkubwa sana kwa kuitangaza benki yetu na pia mafanikio kwa CRDB kama benki.